Mshangao, hivi kumbe tunatembea naye ana uwezo mkubwa kiasi hiki. Dhoruba anaituliza. Oh, dhoruba wakati mwingine inatufanya tumjue Mungu zaidi. Ili tunavyomjua Mungu, dhoruba isipopita tunaweza tukaishia kumjua kwa viwango vya kawaida. Lakini ikiinuka dhoruba halafu tukaweka nguvu kwenye kumtegemea Mungu, inatufanya tumjue Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walimjua Mungu zaidi baada ya ile dhoruba. Akasema kumbe sio wa kawaida, sio tu wa mikate. Inawezekana kuwa anamjua Mungu ni wa misosi tu, Yesu ni wa mikate, aliyotengeneza mikate 5,000. Sasa hawajajua na kwenye dhoruba yupo, maana wameangalia, wamepita Kana ya Galilaya, divai wapi, na wagonjwa wanapona, wakaona mikate. Sasa, Yesu huyu Bwana ni wa misosi Bwana, Yesu ni wa raha Bwana, lakini hata kwenye dhoruba yupo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia dhoruba huleta ukuaji wa kiroho. Jamani, hatuwezi kukua kiroho pasipo kupita kwenye majaribu. Majaribu yanatufanya tukue. Mimi huwa nafuatilia sana hatua za ukuaji wa watoto wadogo hao wanapozaliwa. Wakati anazaliwa huwa mara nyingi tunambeba, anakuwa ameangalia juu namna hii. Tunakuwa tunambebea mgongo hivi, anaangalia juu. Lakini mikono yake huwa iko hivi. Na ukiangalia huwa imejiandaa kukamata kila wakati. Ukitaka kumshika unaona anashtuka, anataka kuna kitu anataka kukidaka, anajua kabisa hapa anaanza kutambaa. Kuna hatua inafika anaanza kunyanyuka kutembea. Akinyanyuka hivi, akinyanyua kamguu kamoja pwa chini. Lakini bado ananyanyuka tena kwenda. Anadondoka tena pwa, ananyanyuka tena kwenda. Nini? Dhoruba inapoinuka inatusaidia kukua kiroho. Hatuwezi kukua pasipo kupitia kwenye changamoto. Huwezi ukakua. Yaani kiroho chako kitakuwa hivyo hivyo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, utafikisha miaka 50 ndani ya wokovu. Anasema mimi na miaka 50 kwenye wokovu tangu nimeokoka, lakini hakuna mabadiliko, kwa sababu dhoruba ndizo zinazomfanya mtu akue. Roho yaani ni kitu kingine tofauti kabisa na mtazamo wa kawaida. Kijijini kwenu unaweza ukamuona mama fulani au bibi fulani au mzee fulani, anasema huyu ni mchawi kwenye kijiji hiki, na wanasema huyu ni mchawi maarufu kwenye kijiji na watu mnamuogopa. Lakini kumbe kuna kabinti kadogo ka miaka 12 ndo kamalikia ka wachawi ndani ya labda ya kata au ndani ya tarafa. Katoto kadogo kamekuwa kiroho kuliko huyu mtu mzima. Mambo ya kiroho yako tofauti. Ukipigana kwenye ulimwengu wa roho ndio utayagundua. Unaweza ukashangaa unakaona katoto kadogo, lakini ni mtu kakubwa kwenye ulimwengu wa roho wa kichawi. Kameshakuwa. Na unashangaa wale ambao unaogopa ndio wanakusujudia, wanaenda wakikaona wanadondoka, wanaenda kusujudia kwa sababu ni mkubwa wao. Kwa kiroho, ukuaji wa kiroho unategemea na namna gani umewekeza kwenye ulimwengu wa roho. Umevuka viunzi vingapi? Umevuka vikwazo vingapi vya kiroho? Sasa vikwazo vya kiroho ni majaribu. Ni dhoruba inapoinuka. Inapoinuka dhoruba unapambana kwa namna gani? Kama inainuka dhoruba unakimbia, usitegemee kukua kiroho. Hata kama Mungu atakulinda, atakupa maisha mengi ukaishi hata miaka 200 ndani ya wokovu. Lakini kama dhoruba ya kiroho hauko tayari kupambana nayo, usitegemee kukua. Utabaki hivyo hivyo. Ngapi umepambana, umevuka katika dhoruba ngapi za kiroho? Kadri unapovuka dhoruba moja kwenda nyingine, una taji yako inang'aa, imani yako inazidi kupanda. Unaweza ukashangaa ukakaona katoto kadogo kameimarika kiroho, kumbe kamepita dhoruba.
Yesu asifiwe sana. Kwa dhoruba inainua, inatukuza kiroho. Amen. Tunajifunza uvumilivu ndani ya dhoruba, tunajifunza kuvumilia, ndio maana inatufanya tukue. Tunajifunza maombi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nayapenda maombi ya Stefano. Wakati yuko anapigwa mawe, dhoruba imekuwa kali, Stefano anasema wasamehe, hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utatukuta sisi wa leo wa kisasa, Wakristo wa kisasa, tunarudi kwenye maombi ya Daudi, pigana nao wanaopigana na mimi. Hello? Hello? Tuko kwenye ulimwengu wa msamaha, wapendwa. Utajifunza maombi ya kweli, lakini pia utajifunza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anakuelekeza nini cha kufanya. Jambo jingine, dhoruba huandaa hatua kubwa ya baraka. Dhoruba inapoinuka, nyuma ya dhoruba huwa kuna baraka kubwa. Nimesema huwezi ukaiona. Mara nyingi kwenye dhoruba huwa tunaona kushindwa pasipo kuona kushinda. Watu wengi wanapokuwa ndani ya dhoruba huwa hawauoni ushindi, hawazioni baraka. Tunapokuwa ndani ya dhoruba huwa tunaona kushindwa. Lakini mara nyingi dhoruba inapoinuka huwa nyuma yake kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Mwanzo, ukasoma ile kuanzia sura ya 39 pale inaelezea kisa cha Yusufu kuendelea 40 na kuendelea mpaka 43, utakuta wanakueleza jinsi Yusufu alivyoanza dhoruba na mwisho wa siku akatoka gerezani kuja kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Laiti Yusufu angesema sasa hapa mtego huu umeshanimaliza. Hapa nifanyeje? Hapa nijiongeze tu. Maana huyu ndiye anayetoa taarifa kwa bosi wangu kwamba nafanya kazi vizuri. Sasa nikimkatalia si ndo nitakuwa nimepoteza kazi kabisa. Si nimkubalie tu ili kwamba kazi yangu isipotee. Si ndo anailinda kazi yangu. Lakini Yusufu aliziona baraka zilizoko mbele, akaona uharibifu wa sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa dhoruba hutuandaa kwa ajili ya baraka kubwa. Kabla ya kuinuliwa, mara nyingi kuna dhoruba. Mungu kabla hajakuinua, akitaka kukupeleka hatua nyingine, lazima akupitishe kwenye dhoruba. Ni vigumu kutambua kwamba Mungu anapokupitisha pale anakuandaa kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Hauwezi ukawa mtumishi uliyetukuka kama haujapita kwenye dhoruba. Au unageuka unaambia kila mmoja apambane na hali yake. Ah, jamani. Hali yake. Dhoruba ikizidi, manake dhoruba hutuandaa kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhoruba pia huwa inakuja kudhihirisha nguvu ya Mungu, inakuonyesha nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhoruba ndio jukwaa la miujiza. Hivi huwa tunaomba muujiza pasipo na changamoto kupita? Huwa tunaomba Mungu atende muujiza, sema Mungu tenda muujiza hapa, maana yake kwa hapa nilipofika sina namna. Nasubiri mtu anasema na hapa nilipofika nasubiri muujiza wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake chanzo cha miujiza huwa ni jamani, kuna miujiza. Siku moja niona mhubiri, niliangalia kwenye TV mhubiri mmoja anahubiri, wale akasema kuna miujiza, akalivua koti lake, akalirusha hewani likaganda. Akachukua Biblia kwa anahubiria, akairusha hewani ikaganda. Wanasema haleluya, haleluya. Kuna nini kilichofanyika pale? Kugandisha Biblia tunajifunza nini pale? Hello? Unaporusha koti na ganda hewani tunajifunza nini? Si ni uchawi ule? Wewe ukigandisha Biblia hapa kuna kitu mtu amefunguliwa? Hakuna msaada pale. Yale ni mazingaombwe ya kawaida.
Mungu akatenda, unasema kwa kweli nimemwona Mungu katika hili, maana haikuwa akili yangu wala uwezo wangu, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona muda unaenda mbio. Isingekuwa dhoruba, usingeweza kuona Mungu akituliza hali. Isingekuwa dhoruba, wala usingeona kwamba Mungu ametuliza dhoruba, wala usingeona Mungu akitoa njia. Kama kila kitu unakiona kinaenda sawa sawa, hasa unategemea njia pasipo na njia ili ifanyeje? Unaona kila kitu kinaenda sawa sawa, kila kitu kinaenda sawa sawa, kila kitu kinaenda sawa sawa, unategemea njia pasipo na njia ifanye nini? Au unatumia mbinu zangu, hapa nitafanyaje? Hapa nitafanya hivi, nitatumia zile akili zangu hizi, nitatumia nikitumia ujanja huu na huu na huu, najua tayari ujumbe utakuwa umeshawasilishwa. Tunataka tuone njia pasipo na nini? Na njia. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Dhoruba lazima inuke. Pasipo dhoruba huwezi ukaona Mungu akifanya isiyowezekana. Lazima dhoruba ije, ufike wakati uone mambo ambayo kwamba hili siliwezi, halafu Mungu afanye. Anasema kwa kweli Mungu amefanya yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajifunza dhoruba huwafanya wengine wajifunze kupitia wewe. Dhoruba huwafanya wengine wajifunze kupitia wewe. Ushuhuda wako unakuwa msaada kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo mengine unaweza ukapitia wewe, ila sio kwa ajili yako. Unapita wewe ni kwa ajili ya unaweza ukapita kwenye majaribu mazito, ila sio kwa faida yako wewe. Wala Mungu hana shida na wewe. Kwani Ayubu alipita kwenye majaribu mazito kwa ajili ya faida yake mwenyewe? Ilikuwa ni faida yetu sisi tunaosoma leo, kwa sababu alikuwa ni mwenye haki na watoto wake alikuwa anaombea rehema kila wakati, lakini alipita kwenye magumu ili kwa faida ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza kupitisha kwenye magumu kwa ajili ya wengine kujifunza. Watakapoona ulivyovuka, mwingine akipita kwenye dhoruba anasema ila na fulani aliwahi kupita, Mungu alimsaidia, na mimi Mungu atanitetea. Kama Mungu alimsaidia fulani akavuka hapa, hawezi kuniacha mimi. Ninamtegemea Bwana. Mtu anamtegemea, unakuwa msaada kwa wengine. Wakorintho wa kwanza sura ya 1 ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Tusome mahali pale. Sasa hapa nikimbizane sana nimalize ile nimekaribia tu.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliyopewa katika Kristo.
Naam.
Kwa kuwa katika kila jambo mliotajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kwa ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote mkitazamia
Ndio. Kwenye changamoto wao wanapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tumalizie kipengele cha mwisho, jinsi ya kupita dhoruba kwa ushindi. Tenda haraka haraka sana. Jinsi ya kupita dhoruba kwa ushindi. Moja, usikate tamaa. Kaa imara hata kama hali ni ngumu kiasi gani. Kaa imara, usikate tamaa. Yaani ukitaka kupita dhoruba kwa ushindi, hali inapozidi kuwa ngumu, wewe kaa imara, usije ukakata tamaa. Simama imara katika imani. Jambo jingine, endelea kumwomba Mungu. Wakati wa dhoruba sio wakati wa kuacha maombi. Wakati wa dhoruba ni wakati wa kuendelea kumwomba nani? Mungu. Jambo la tatu, shikilia neno la Mungu.
Kwa nini tunashikilia neno la Mungu? Wakati wa dhoruba neno la Mungu ndio linakuwa dira yetu. Unapoona majaribu au mapito yameinuka, neno la Mungu ndio linakupa mwongozo. Wewe ya kwako unaona yamekuwa magumu. Ukavisikia vya Danieli, alitupwa kwenye tundu la simba. Anasema hivi kweli mimi simba tu namwangalia kwenye TV naogopa. Sasa live hivi simba ndani ya shimo, wewe na simba inakuwaje? Hello? Unasema labda Danieli, unasikia Meshach, Shadrach na Abednego, labda simba walikuwa wameshiba. Meshach, Shadrach na Abednego wanatupwa kwenye moto. Unakumbuka wewe ukikanyaga tu kaa la moto, unaanza kuwatukana watoto, nani aliyetupa tupa moto hapa nje? Sasa waliotupwa kwenye tanuru la moto. Unarudi. Mimi ya kwangu yamezidi. Unamkumbuka Ayubu. Yaani alilala akiwa tajiri, akaamka akiwa tajiri, kufika jioni maskini. Alilala akiwa baba wa familia na watoto wake, akaamka akiwa baba wa familia na watoto wake, anakuja kulala akiwa hana mtoto. Sasa hayo yote yanafanyika, utajiri kwa heri, mtoto kwa heri. Kuna nyumba zilikuwa hapo, alikuwa na nyumba sijui zilikuwa za wapangaji nini, nyumba zimepigwa radi zote, zote zimedondoka chini. Amebakia ka nyumba anakoishi tu na yeye na mke wake. Halafu vilivyobaki vilivyokuwa ndani ndio vimebaki baki tu vyakula na nini. Amebaki yeye na mke wake hivyo hivyo. Unaweza sasa? Hapo ndipo nagundua unarudi kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Biblia inakuwa dira. Lakini pia kuwa na imani kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Isaya 43 mstari wa 2. Somea mahali pale. Isaya 43 mstari wa 2, tusomee mahali pale, tukimbizane haraka, muda wangu umeniishia. Jaribu, hatuingii peke yetu. Tunaenda pamoja na Mungu ndani ya majaribu. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu atakuokoa. Maanake Mungu aliingia kwenye tundu la simba pamoja na Danieli. Hata Meshaki, Shadraka na Abednego wakati wanaingia kwenye tanuru la moto hawakuingia peke yao, waliingia pamoja na Mungu wao. Ndio maana mfalme akaona sio watu watatu, akaona watu wanne. Kwa hiyo wakati tunapita kwenye jaribu, wakati tunapita kwenye dhoruba, unaenda pamoja na Mungu. Wanafunzi wakati wako kwenye dhoruba walikuwa pamoja na Yesu, na ndio maana alipoona dhoruba imezidi anaituliza, na Mungu ndio kanuni yake, anaituliza. Wewe unapita kwenye dhoruba, wengine wanaona kwamba yeye yuko kwenye moto, alafu wewe unaogelea tu. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwa na imani kuwa Mungu yupo pamoja nawe katika dhoruba. Lakini pia usikimbie, vumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vumilia mchakato wa dhoruba. Watu wengi huwa wanazikimbia dhoruba. Kama ni huduma, mimi basi tena chukueni huduma yenu. Anakimbia. Kama wito, kama wito ndo huu, mimi kwa heri, mimi basi tena siwezi. Sasa sio wakati wa kukimbia. Dhoruba inapoinuka ni wakati wa kutulia na kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaisoma. Petro anasema kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa hiyo subira inahitajika wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anatengeneza. Kwa hiyo lazima kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo dhoruba ya kiroho si mwisho wa maisha yako. Ni daraja tu la kukupeleka kwenye kiwango kingine. Lakini pia dhoruba ya kiroho haidumu. Ni ya muda tu. Itakwisha, alafu Mungu anakupa neema nyingine. Mungu yupo ndani ya dhoruba. Nimekwisha kusema. Wakati unapita kwenye dhoruba, Mungu yuko pamoja nawe ndani ya nini? Ya dhoruba.
Lakini pia mwisho wa yote kabisa, dhoruba ya kiroho huwa ina ushindi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumejifunza habari ya dhoruba ya kiroho. Ndugu, jitahidi sana kumtegemea Mungu wakati wa dhoruba. Acha kunung'unika na kulalamika. Inawezekana ukawageukia ndugu kuwalaumu. Ndugu zangu ndio wamenitelekeza, ndugu zangu ndio wamesababisha haya. Dhoruba ikiinuka, mchungaji anawalaumu washirika, washirika wanamlaumu mchungaji, kila mmoja anamlaumu mwenzake. Haya yote yamesababishwa na huyu mwenyekiti wa idara anawalaumu wanaidara, wanaidara wanamlaumu mwenyekiti. Na mwisho wa siku anasema tatizo hatusikilizi. Hello. Tatizo hafanyeje? Hatusikilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika dhoruba tutamani kuongozwa na nguvu na Roho wa Mungu. Tutamani kuongozwa na nguvu ya Mungu. Tusifike wakati tukainukiana. Tumwangalie Mungu anafanya njia pasipo na njia. Dhoruba ikiinuka, mtazame Mungu. Yeye ndiye suluhisho la mambo yote. Yeye ndiye mwisho wa mambo yote. Na lila kitambo tu, lipe muda tu, litakwisha. Endelea kumwomba Mungu. Dhoruba inapoinuka inatusogeza karibu na Mungu. Hilo ndio jambo zuri, jambo kubwa kabisa. Mtu aliyeokoka, hakuna mtu aliyeokoka ambaye dhoruba ikiinuka anakosa muda wa kuomba. Lazima utamuomba Mungu tu. Na wakati mwingine Mungu akiona tumetulia, tumestarehe, anainua dhoruba. Wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamestarehe dhoruba, wakala viboko Yerusalemu, wakatawanyika, ndio wengine wakaja mpaka Afrika kutuhubiri Injili huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine dhoruba zinainuka ili kutufanya tumsogelee Mungu. Tunapokuwa tumejisahau, dhoruba inainuka, inakukumbusha kwamba wewe unatakiwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kitu kingine, tusisubiri dhoruba inuke mpaka tumtegemee Mungu. Hebu jiweke karibu na Mungu katika mambo yote, hata kabla ya dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwambia Mungu atutie nguvu na atusaidie kusimama imara nyakati za dhoruba, nyakati za mapito magumu. Lakini jambo jingine, atusaidie, atufundishe kujua sauti yake. Wakati mwingine dhoruba zinainuka, ndani ya dhoruba kunakuwa hakuna sauti ya Mungu. Eliya, dhoruba iliinuka, hapakuwa na sauti ya Mungu. Kwa tukijua Mungu atusaidie kuijua sauti yake. Tumwambie Mungu atusaidie. Dhoruba inapoinuka tusimame pamoja na yeye. Tusiteteleke, tupate nguvu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Maana tunahitaji nguvu. Kanisa linahitaji nguvu. Hatuwezi kushinda dhoruba pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Hatuwezi kuacha kuinukiana pasipo nguvu ya Mungu. Tutatafunana kama senene. Huyu anamng'ata mwenzake, huyu anang'ata mkia, mwingine anang'ata tumbo la mwenzake, mwingine amekula pembe za mwenzake. Nini? Nguvu ya Mungu ikikosekana, lazima kuinukiana kutakuwepo. Dhoruba inapoinuka, kama hakuna nguvu ya Mungu, lazima kila mmoja atamwinukia mwenzake. Tunahitaji nguvu ya Mungu tuongoze nyakati za dhoruba. Tunahitaji neema ya Mungu isimame pamoja na sisi nyakati zilizo ngumu. Kila mmoja wetu tukamwambie Mungu atupe nguvu yake. Dhoruba inapoinuka tusiinukiane, bali tumwangalie Bwana kwamba yeye ndiye mtuliza dhoruba.
Tumwangalie Mungu kuwa yeye ndiye mtuliza dhoruba. Muombe Mungu kwa maneno yako sasa. Baba, katika jina la Yesu.